Dropouts. Huwezi kuwa unaunganika hapa kufika mita 100 imekatika, call drops, internet drops, hapana. Mkutano huu umeleta wadau pamoja kuweza kuzungumzia haya mafanikio makubwa yaliyopatikana kwenye kuunganisha wananchi na mtandao wa internet, lakini kuzungumza vile vile jinsi gani ya kufikia muunganiko bora zaidi kama nilivyosema, wa uhakika, wa gharama nafuu, usiokuwa na hitilafu, ili kuweza kuendelea kuunga mkono shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii ambazo Watanzania wanaendelea. Kwenye maeneo tu ya utalii, serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliona mwaka jana mwezi wa 5 ilizindua mkakati wa ujenzi wa minara 758 under UCSAF. UCSAF ni Universal Communication Services Access Fund. Kuna mfuko umetengenezwa na serikali ambao kila mtoa huduma anachangia ili tupeleke huduma kwenye maeneo ambayo mfanyabiashara hawezi kupeleka kwa sababu hayana tija ya kibiashara. Kwa hiyo minara 758 inajengwa na tuna minara mingine 636, mradi mwingine unaanza mwezi wa 10 katika kuhakikisha maeneo yote ya nchi yetu. Nimekwambia 89% leo wanapata mtandao.
Kipo mpaka vijijini, ambapo kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, si watu wote wanataka kujenga minara vijijini kwa sababu kibiashara haina tija. Lakini kwa kuwa sisi tunataka mconnect kila Mtanzania sawa sawa na maono ya serikali ya awamu ya sita, tunafanya hivyo na tunashirikiana na makampuni ya simu na wateja wengine kufikisha mawasiliano nchi nzima. Hii kampuni inaongozwa na Watanzania kwa 100%. Kwa wafanyakazi wote ni Watanzania, nchi inapata mapato. Lakini wote watoa huduma wetu, supplier vendors, wote ni Watanzania. Wote wananufaika, hela inabaki nchini. Lakini tukumbuke kuna watu mbalimbali ambao wanasimamia minara yetu. Kuna walinzi, kuna watu ambao wanamiliki ardhi sehemu tuliyosimika minara yetu zaidi ya watu 5,000. Wote hao wananufaika na kupata faida, na zaidi ya yote ni walipaji kodi wakubwa kwenye renki ya kwanza ya walipa kodi wakubwa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asanteni sana. Kwa jina naitwa Engineer Cecil Komola Francis, ni mkurugenzi wa ufundi na uendeshaji wa Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL. Sisi TTCL tukiwa kama chombo mahususi cha serikali tuna dhamana kubwa ya kutoa huduma za mawasiliano hapa nchini. Lakini kwenye tukio hili la leo ambalo tunazungumzia Connect to Connect, TTCL ina historia yake ikiwa inaenda sambamba na historia ya mkongo wa mawasiliano wa taifa. Ni tukio ambalo lilianza kutekelezwa kuanzia mwaka 2013, miaka mitatu baada ya mkongo wa taifa kuanza kufanya kazi. Na kama ambavyo timu yenyewe inazungumza Connect to Connect, Shirika la Mawasiliano Tanzania kupitia mkongo wa mawasiliano wa taifa ambao kimsingi umekuwa ukijengwa na kuendelezwa kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumekuwa tukiendelea kufanya kazi ya kuhakikisha nchi inaongea. Nchi inaongea kwa kuunganishwa mikoa kwa mikoa, kuunganishwa wilaya, kama ambavyo mtakuwa mnaona kwenye ramani ambayo ipo kwenye display ikionyesha njia za mkongo ambazo zimeshajengwa mpaka sasa, tukiwa na wilaya 106 zilizounganishwa hapa Tanzania bara kati ya wilaya 139. Lakini mkongo wetu wa taifa wa mawasiliano ambao ndio kiungo kikuu cha mawasiliano ya sauti, lakini vile vile internet, tunaunganisha na mikongo ya baharini ambayo inatuletea internet hapa nchini. Tunaunganisha na nchi jirani za Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Zambia, Malawi. Tuna maunganisho ambayo yamekwenda kwenye mpaka wa Msumbiji, lakini vile vile tunaanza kushughulikia maunganisho yanayotupeleka nchi ya DRC kupitia ziwa Tanganyika. Tunaendelea pia kuboresha maunganisho ya mkongo kwa kusogeza, tunasema extension, kwenda kwenye vituo vya mikongo ya baharini iliyopo Mombasa. Kwa hiyo kazi kubwa tulionayo sisi kama shirika, kama nilivyosema, Ni kuhakikisha kwamba tunatoa mchango mkubwa wa mawasiliano kuhakikisha kwamba mkongo tunaojenga unafika kila mahali ukiwa na ubora wa hali ya juu, lakini kwa lengo la kufikisha huduma kwa wananchi na vile vile kupunguza gharama za matumizi. Kwa hiyo endeleza kile ambacho kilishaanza miaka 13, mwaka 2013, tukiendeleza kuitangaza nchi yetu ikiwa kama ni kiungo kikuu cha maunganisho, kusema regional interconnectivity kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki, lakini vile vile ukanda wa SADC kama ambavyo nimekuwa nikizungumza pale ndani.